Leo Januari 13, 2023, MultiChoice Tanzania wametangaza rasmi kuanza kwa michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN, ambapo mechi zote 31 zitaonyeshwa live kupitia SuperSport kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mwaka huu mwenyeji wa michuano hiyo ni Algeria, lakini pia Afrika Mashariki kuna timu zinashiriki kama Uganda pamoja na DRC Congo.
Kwa majina naitwa Noel Mulumba, ni meneja maudhui upande wa masoko MultiChoice Tanzania DStv, na hivi leo tumewaita hapa kuwatangazia Watanzania kwamba DStv itakuwa inaonyesha michuano ya CHAN ambazo ni mechi zote 32 ambazo zitaonekana mubashara ndani ya DStv, ambayo kama tunajua kwamba kombe la dunia bado watu walikuwa na ile nguvu nguvu au maneno yanaendelea, lakini sasa tunafungua mwaka kibabe na mashindano haya ya CHAN, ambayo kwa mashindano haya ambayo yanaanza leo tarehe 13 Januari na yataenda mpaka tarehe 4 Februari. Kama DStv tumejipanga vizuri na tunapenda kutoa taarifa kwamba mashindano haya yatapatikana katika kifurushi cha bomba ambacho ni cha shilingi 23,000 tu. Sawa. Na katika kifurushi cha bomba channel ambayo itakuwa inaonyesha michuano hii inaitwa channel ya Super Sport Football Plus namba 222, ambayo hii kawaida huwa ni channel ambayo ipo katika kifurushi cha Compact Plus. Lakini sisi kuamini kwamba lazima Watanzania waweze kuona mashindano haya ambayo ni ya Afrika, tukaona basi tuishushe channel hii katika kipindi hiki cha hii michuano ya CHAN ambayo sasa itapatikana katika kifurushi cha bomba. Na uzuri ni kwamba ofa yetu ya sikukuu bado inaendelea, ambapo tunasema kwamba mtu akilipia kifurushi chake cha sasa hivi, basi sisi tutampandisha katika kifurushi cha juu yake bila gharama za ziada. Kwamba tunajua kwamba bomba inaonyesha, kwa hiyo wateja wa bomba wanaweza wakalipia 23,000 wakaweza kuona mashindano haya, lakini pia yule mteja wa kifurushi cha poa ambacho ni cha 10,000 akilipia sasa hivi, sisi kama DStv tutampandisha katika kifurushi cha bomba cha ambacho ni cha mwezi mzima, ataweza kuona mashindano pia haya ya CHAN katika kupitia iko kifurushi cha bomba. Ambacho kikubwa kingine zaidi ni kwamba mashindano haya yatatangazwa pia katika lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo tuna wale Super Sport presenters wetu ambao wanafahamika kama kina George Ambangile, kuna Edgar Kibwana, yani kwamba wamejiandaa vizuri, kina Geoffrey Lea, nao watakuwa katika jopo ya wale watangazaji wa Kiswahili ambao watakuwa wanatangaza mashindano haya ya CHAN kwa lugha adhimu tu ya Kiswahili. Ambacho kingine zaidi ni kwamba tunajua kwamba tuna mechi au timu ambazo ni kubwa ambazo zinashiriki. Tukiacha ile vuguvugu ya Morocco, lakini tunajua kwamba Algeria ambao wao ni ambao ndo host nation ya haya mashindano, lakini pia tuna DR Congo ambao nao wameshinda mara mbili kama Morocco. Kwa hiyo tunajua kwamba ni michuano ambayo ni mikubwa na watu wamejiandaa. Kwa hiyo tunawahasa wa Tanzania kwamba wahakikishe kwamba wanalipia vifurushi vyao vya bomba kwa shilingi 23,000 na waweze kuona mashindano haya ya CHAN. Sisi tunaamini kwamba timu ya taifa inafanya maandalizi kwa sababu michuano bado inaendelea, kwamba kuna miaka ambayo inakuja mbeleni, lakini ukiangalia kuna hawa ndugu zetu wa karibu kabisa ambao Uganda wanashiriki. Kwa hiyo yani kama Uganda, Msumbiji ambayo pia Ethiopia wapo. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu ya taifa ikiona kwamba kuna watu wa karibu ambao wanashiriki na kwamba hii michuano kwamba inaonyeshwa na sisi, na tunaamini kwamba na wao watapata chachu kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi, hata kwamba michuano ijayo na wao pia wataweza kufuzu.